Siku nyingine tena, karibu katika channel yetu BOBOtheBEST TV, BTBTV, na hii ni BOBOtheBEST ThrowBackThursday, na leo tunarudi mpaka miaka 1990 na kukujuza historia kuhusiana na moja kati ya muziki bora katika bara la Afrika, muziki wa Tanzania, Bongo Flava, na tunakujuza maana halisi ya Bongo Flava, nani waanzilishi wa Bongo Flava na waanzilishi wa hip hop nchini Tanzania. Mimi kwa majina naitwa BOBOtheBEST, ni kukaribisha kuenjoy pamoja na kuelimika kupitia your choice BTbtv.
Aha, it's Zoo. Yeah, where?
Bongo Flava ni jina mbadala la muziki wa hip hop ya Tanzania. Mtindo huu ulianza kwenye miaka ya 1990, hasa ukiwa kama mwigo au utokanaji wa hip hop kutoka Marekani, ikiwa na ongezeko la athiri ya muziki wa reggae, R&B, Afrobeats, dancehall na mitindo ya asili ya Kitanzania kama taarab na dance. Muunganiko huu umeunda mtindo wa pekee wa muziki na mashairi kwa kawaida huwa kwa lugha ya Kiswahili au kwa lugha ya Kiingereza. Jina Bongo Flava ni tokeo la matini yaliyoharibiwa kutoka kwenye Bongo Flava, ambapo bongo ni wingi wa neno ubongo, na mara nyingi huchukua nafasi katika jina la utani la Dar es Salaam, jiji ambalo aina ya mtindo huu ilitokea. Istilahi ya Bongo Flava ilitajwa kwa mara ya kwanza mnamo miaka 1996 na Radio 1 99.6 FM, moja kati ya redio za kwanza kabisa binafsi nchini Tanzania. DR wa redio Mike Mhagama, ambaye alikuwa akijaribu kutofautisha kati ya muziki wa R&B na muziki wa hip hop wa Marekani kupitia kipindi chake maarufu cha radio DJ Show, ambapo enzi hizo vijana chipukizi walikuwa hawajaanza kutamba kwa mitindo yao wenyewe. DJ Show kilikuwa ni kipindi cha kwanza cha radio kukubali wanamuziki vijana wa Kitanzania wenye athiri ya muziki wa Kimarekani. Alisema hewani na mnukuu, baada ya kusikiliza kibao cha R&B Flava kilichoitwa No Digit kutoka Marekani, sasa inakuja Bongo Flava kutoka kwa Unique Sister kutoka hapa nyumbani. Na baada ya kusema hivyo katika kipindi, istilahi ya Bongo Flava ikanasa hadi leo hii.
Katika swali lako ni kwamba yes, tulikuwa tunapata muda wa kupiga Bongo Flava, lakini ilikuwa ni kitu ambacho tunaambiwa tukipige labda mwishoni sana, kipindi kinapomalizika, au labda kutonesha tu kidogo nyimbo moja mbili, na nyimbo hizi zimepitiwa na watu karibu watatu ambao ni senior managers. Kwa wakishazipitia anasema hii inaweza kwenda hii vipi hii vipi, na mtu mpaka kuja kuhojiwa, mwanamuziki wa Bongo Flava kuja kuhojiwa ilikuwa anapitia pia ngazi hizo hizo. Kwa hiyo na mara nyingi naomba niseme hapa kwa sababu hapa ni nyumbani. Master T Taji Liundi ndiye alianza kupiga muziki wa Bongo Flava, kwa sababu watu wengi wanapozungumza Bongo Flava wanipa credit mimi sana, lakini Taji ndio alianza kupiga muziki wa kizazi kipya. Na yeye ndio alikuwa anaupigania mwanzo kabla ya mimi.
Asili ya mwanzo kabisa na jinsi Bongo Flava ilivyoanzishwa nchini Tanzania ni kutokana na Taji Liundi akiwa kama kiini cha hadithi hii. Kwa kifupi, hakuna hadithi bila yeye. Taji Liundi pia alijulikana kama Master T, muasisi, mwanzilishi na vilevile mtayarishaji wa kipindi cha DJ Show. Alishaanza kupiga nyimbo za wasanii wa ndani tangu mwishoni mwa miaka ya 1994. Mike Mhagama baadaye akajiunga na kipindi akiwa chini ya ukufunzi wa Master T. Aliendelea kutangaza kipindi hicho peke yake hata baada ya Master T kuondoka Radio 1 mnamo miaka ya 1996. Bongo Flava ilikaa vizuri sana hata kabla ya rekodi za video pamoja na sauti, yani video na audio. Vijana mjini Dar es Salaam walikuwa wakirap ufukweni mwa bahari kupitia matamasha mbalimbali yaliyokuwa yameandaliwa na Joseph Kusaga ambaye anamiliki Mawingu Studios na sasa ni Clouds Media Group. Matamasha ya ndani yalichukua sura mpya rasmi baada ya kuanzishwa mfululizo wa shindano la Yo Rap Bonanza ambalo lilikuwa likichochewa na DJ Kim and the Boys Magomelo. Baadhi ya vijana walikuwa wakijipanga au kujiita majina ya kutunga au kundi fulani. Baadhi yao walikuwa wakitegemea au kujiweka katika kikundi fulani katika tukio hilo ili mradi wapate nafasi ya kukamata maiki. Mmoja kati ya waliowahi kutamba katika mashindano ya kushika maiki mwanzoni mwa miaka ya 1990 ni pamoja na Adili au Niga One. Msanii maarufu wa kwanza wa mtindo huu aliyewahi kuiga ngoma ya Marekani ni Salehe Jabir ambaye alirap kwa Kiswahili kupitia biti ya Vanilla Ice, Ice Ice Baby. Yeye ndiye alianza kuweka Kiswahili.
Katika rap. Toleo lake lilikuwa maarufu, lilivunja rekodi na kuweza kupigwa hata katika redio ya taifa la Tanzania. Ulikuwa ni wimbo wa kwanza wa rap ya Kiswahili kupaa anga la Tanzania.
OPP, I can explain it. Kila moja kwa pembeni kwa kungoja kules tasema nini? O for omba, PP for pure penzi. Toto mweke ndani, hakikisha na kuenzi vibisho vya mitaani vyote vyone mshenzi. Asijali Honda wala Mercedes Benz. Mpaka hapo sina haja kuendelea. Hii maana OPP kwa kules basi. Kama.
Moja kati ya makundi ya mwanzo kabisa kurekodi na kupeleka CD Radio 1 ili irushwe ilikuwa ni bendi ya Mawingu, kundi ambalo lilitamba sana mwanzoni mwa miaka ya 1994. Walirekodia katika studio za Mawingu. Wanachama wake walikuwa ni kina Osman Jaidi, Eliudi Pembe, Korumba Mwingira, Sindila Asei, Angela Robert Chua, Boniface Kilosa aka DJ Bonlove na baadaye Pamela ambaye aliimba kibao chao kilichovunja rekodi hadi leo. Bendi ya Mawingu hujulikana kama waanzilishi wa ladha ya R&B Bongo Flava. Da Young Mob lilikuwa kundi la kwanza la hip hop ya kweli kurekodiwa Mawingu Studio chini ya utayarishaji wa DJ Bonlove. Lilikuwa kundi la kwanza kupiga kibao chao katika redio binafsi nchini Tanzania. Mwanzilishi wa hip hop Tanzania ni Mr. Two, pia anajulikana kama Sugu au Too Proud, ambaye alitoa kibao chake cha kwanza maarufu cha Bongo Flava ni Mimi mnamo miaka ya 1995. Mr. Two bado yupo hadi leo. Kundi la kwanza la hip hop Tanzania ni Kwanza Unit mwaka 1993. Awali walianza kuimba kwa Kiingereza lakini baadaye waliimba kwa Kiswahili. Na moja kati ya wanachama wa zamani wa kundi hili ni Professor J Joseph Haule, moja kati ya wasanii maarufu wa hip hop nchini Tanzania. Lakini pia vile vile kundi la Diplomati lililokuwa na kina Saigon. Ebana, Bongo Flava imepata mashavu ya kutosha. Sasa hivi inaonekana ni muziki ambao unafanya vizuri nje na ndani ya Tanzania. Kumekuwa na wasanii wengi ambao wamefanya vizuri katika muziki wa Bongo Flava, wakiwemo kina Juma Nature, Lady Jaydee, Mzungu Kichaa, Jiz Mabovu, Q Killer, TID, Albert Mangwair, kina Nay wa Mitego, Ben Pol, Dogo Fani, kina Gangwe Mob, Dully Sykes, Daz Baba. Lakini pia mpaka leo hii hapa hivi tunaona wasanii wanazidi kuwa wengi ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava, lakini muziki wa Bongo Flava sasa hivi unaonekana umepata shavu la kutosha hata nje. Lakini pia tunaona wasanii wengi wa Tanzania sasa hivi wanafanya vizuri nje na ndani ya Tanzania. Kwa mfano, nikitolea mfano mzuri ni Diamondplatnumz, anaonekana ni msanii wa Kitanzania ambaye amefanya Bongo Flava pengine ivuke mipaka ya Tanzania, lakini pia kina Alikiba na wengine kibao ambao waliufanya muziki wa Bongo Flava. Lakini yote kwa yote, waanzilishi wa Bongo Flava nao walisaidia. Tunaona sasa hivi kuna matamasha kama nilivyosema hapo hivi awali. Joseph Kusaga ni moja kati ya waanzilishi wa Bongo Flava, lakini mpaka leo hii hapa hivi tunaona kuna baadhi ya vitu anavifanya kwa ajili ya kusaidia wanamuziki wa Bongo Flava hapa hivi nchini Tanzania kupitia Clouds Media Group. Lakini pia tumeona Diamondplatnumz naye kafanya hivyo kupitia Wasafi Media na wengine kibao. Kila mtu anafanya chake kupitia Bongo Flava nowadays. Ebana, mimi sina cha ziada. Hiyo ndio ThrowBack Thursday ya siku hii hapa hivi ya leo. Na leo nilikuwa nakujuza kuhusiana na moja kati ya muziki mahiri sana bara la Afrika, Bongo Flava, ambao wengi sasa hivi wanaojua kama Bongo Flava. B kwa majina anaitwa BOBOtheBEST, na katika mitandao ya kijamii nifuate kama BOBOtheBEST au Peter Charles 255, ni PETERCHARLZ 255, itakuwa poa kina manoma. Mpaka time nyingine, Bongo Flava.
Tatemu.
It's the kids, baby.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, ipe miganisho ya roboti.